Mtazamaji, tuko live bila chenga na tumeweza kuwasili hapa. Tumekuja kwenye ukumbi kwa ajili ya kuangalia mabondia wakipima uzito na moja kwa moja tuko live na matu. Bondia kwanza huyu hapa. Mtazamaji, bondia kwanza ameshafika, tuanze kumsikiliza. Bwana mkubwa, unaweza kuongea chochote kuhusiana na kitu leo?
Hautakiwi kufanya interview yoyote mpaka pambano liruhusiwe.
Wewe kama nani unanizuia mimi nisifanye interview? Eh?
Mimi kama manager.
Manager kitu gani? Wewe si chawa tu kwangu. Oya we, jishikilie. Nisikilize mwandishi. Katika Tanzania hii hakuna bondia yoyote ambaye anaweza kuvumilia misondo yangu. Mimi ndio Doko. Ukipenda unaweza kuniita Kipalaingwe au Tyson. Oya, sio Mandonga, sio nani. Mimi natikisa wote. Huyu mshamba hapo mwanangu kwenye kupima mzani tu nimemchekecha chekecha kidogo tu na jamba jamba mbwi.
Lakini Doko, tumeona kama umepigwa umevimba hapo kwenye karibu na jicho hapo.
Nani kapigwa? Eh? Oya, nani kapigwa? Oya wanangu, mimi nimepigwa?
Haujapigwa.
Nimepigwa? Oya we, oya we. Wenye vipara hatuchekeshi hata siku moja mwanangu. Najua na wewe mwenyewe una kipara, lakini ukileta mazinguo hapa hapa na kuzingua. Wewe mshamba nini wewe?
Kamanda, kamanda. Naona sister anapiga simu hapo, ongea naye.
Pokea simu.
Sister.
Mama jana hajalala nyumbani.
Hajalala?
Mpaka sasa hajarudi.
Nakuja sasa hivi.
Habari ndugu msikilizaji wa Gwandu FM, ni mimi mtangazaji wako Badi Kiegura. Habari za michezo. Bondia wa masumbwi Doko aka Kipalaingwe au kwa jina lingine Tyson afungiwa miezi 6 kwa utovu wa nidhamu, na pambano lake la tarehe 26 limeghairishwa kutokana na fujo alizozianzisha na mpinzani wake kipindi wanapima uzito kwa ajili ya pambano hilo la tarehe 26.
Kikongwe, umewezaje kuingia chumbani kwangu?
Bondia huyo ajigamba kwa waandishi wa habari kuwa yeye ana uwezo mkubwa kuliko bondia yoyote Tanzania hii.
Unaniuliza? Jana wewe ulilewa nyaka nyaka au nyanga nyanga. Watu wanakupita tu, wanakushangaa, unadhalilika. Mimi ndio kuvuta kukuingiza ndani.
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema?
Alafu mimi ni mkeo mtarajiwa.
Mke wangu mtarajiwa?
Unastuka stuka nini?
Nisikilize vizuri ya Kikongwe. Mimi siwezi kuwa na wewe. Sawa, wewe ni mtu mzima. Mimi ni kama mjukuu wako. Nawezaje kuwa na wewe? Hebu naomba ujiheshimu basi, sawa?
Nenda kamsikilize huyo mtu. Kaongee naye.
Nguo zangu ziko wapi?
Nimekuvua. Unalalaje na mwanamke na nguo umevaa? Kamsikilize urudi hapa.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Midnight.
Unang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu.
Za saizi jirani.
Salama, kwema.
Ah, salama. Jana kulikuwa na vihali vya mvua, hivyo kama mimi jirani yako nimeamua nikuanulie hizi nguo zako.
Aya, asante.
Samahani jirani, jana ulilewa sana, ikafikia hali hujitambui kabisa. Mimi ningependa kidogo nikushauri, kwa nini usiache pombe? Maana haikufai. Huoni kama unajizalilisha? Jana umelala hapo, kila mmoja akipita na kuangalia. Hivi kwa nini usiache pombe? Maana haikufai.
Aya dada yangu, nimekuelewa.
Nashukuru. Naomba ulifanyie kazi wazo langu.
Asante.
Ah, kwaheri.
Aya. We kikongwe, hebu ondoka chumbani kwangu.
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama kikongwe.
Habari za saizi mtazamaji wa Pafenga TV na mpenzi wa masumbwi na burudani za kimichezo. Mbele yako ni mtangazaji wako Sacha Kuvunga, the Oscar of Africa. Niko hapa kukupa taarifa za masumbwi zilizotokea siku ya leo, pale ambapo mpambanaji mashuhuri wa masumbwi aitwaye Doko Kipala Ingwe au Tyson, kutokana na umaridadi wake wa kupeleka ngumi kavu kama tofali la kuchoma, pale ambapo ameonyesha utovu wa nidhamu baada ya kumpiga mpambanaji mwenzake wakati wa kipima uzito, jambo ambalo ni kinyume na sheria na taratibu za mchezo huo wa masumbwi. Na kutokana na shughuli hiyo amefungiwa michezo kadhaa pamoja na kulipishwa faini ambayo itamgharimu yeye mwenyewe binafsi. Hivyo basi pambano lake la tarehe 26 mwezi wa pili limeahirishwa na ataendelea kutumikia adhabu ya kutopanda ulingoni kwa miezi 6. Meneja wake alikuwa ana machache ya kuzungumza na ripota wetu ana mengi na undani wa habari kutujuza.
Wewe kama meneja una habari gani kuhusu pambano linalokuja?
Binafsi mimi najisikia vibaya kwa sababu kama unavyoona bondia wangu amestopishwa kufanya pambano ndani ya miezi 6. Na wewe kama mwandishi wa habari, mimi binafsi najisikia vibaya.
Na kusimamishwa ndani ya miezi 6 imesababishwa na nini?
Imesababishwa na utovu wa nidhamu. Anaonekana kabisa yule nidhamu yake iko chini, hana akili. Mwenyewe uko hapo umejionea. Nazungumza na yeye anazungumza. Hii sio sahihi. Mimi binafsi nimejisikia vibaya sana kama meneja.
Vipi? Amerudi?
Hapana. Hajarudi mpaka sasa hivi. Na nimemuulizia baadhi ya nyumba ambazo anazipenda kwenda. Wamesema hawajamuona.
Ah. Sister, nadhani unanifahamu vizuri. Sasa Kama hajalala nyumbani, alafu umeenda katika nyumba ambazo anapenda kwenda na wamekwambia hawajamuona, atakuwa amelala wapi?
Kwa kweli hata mimi sielewi. Mpaka ananipa wasiwasi.
Mama, unaweza ukaniambia jana umelala wapi?
Hiyo ndo salamu.
Shikamoo.
Marahaba.
Aya, naomba uniambie jana umelala wapi?
Tyson, unasubutu mimi kuniuliza jana umelala wapi? Wewe kama nani kwangu?
Mimi kama mwanao. Na unafahamu fika kabisa mwanao napambana kwenye maisha magumu sana kwa ajili ya kukupambania wewe mama yangu pamoja na dada. Mama, unafahamu fika kabisa mimi mwanao sijasoma na sina kazi ya maana. Napanda katika ulingo navumilia misondo ya uso kwa ajili ya kukupambania wewe mama yangu pamoja na dada yangu. Hivyo basi, ukilala nje bila kutoa taarifa kwetu, vichwa sisi vinatuuma, tunachanganyikiwa.
Eti unaongea kabisa bila wasiwasi kuniuliza mimi, na wakati wewe mimi ni mwanangu, umekaa tumboni mwangu miezi 9, nimekuzaa, nimekulea mpaka hapo ulipofikia. Unaweza ukaniuliza wewe kusema eti wewe jana umelala wapi? Wewe kama nani?
Anyway, kama nimekosea kukuuliza mama yangu, naomba unisamee. Lakini unajua fika kabisa ukilala nje bila kutupa taarifa, tunachanganyikiwa. I'm so sorry.
Sasa nakwambiaje? Mimi wakati ninavyoondoka siwezi kumwambia dada yako wala wewe. Umeshanishika ukwiru. Sasa nakwambia hivi, nimeenda kwa baba yako kwenda kunitoa ukwiru. Kwa mtoto mbona unalana wewe? Sasa nimekwambia sasa leo nimeenda kutolewa ukwiru. Haya, unasemaje? Maana nikuage wewe na huyo dada yako. Hapa watoto wa siku hizi hata adabu hawana hawa. Nikuaga hata huko nako kwenda kutolewa ukwiru. Makubwa.
Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 umri wa bibi.
Sonia, hebu nisikilize basi mamangu. Sonia, unataka mimi nifanye nini ili uamini kwamba nakupenda? Sonia, mimi sina mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako. Wewe ndio mwanamke wa kipekee katika moyo wangu. Asina na kipi mama yangu? Na kipi kinachokufanya mpaka usinipende? Au unataka nifanye nini mimi? Sonia, hebu nielewe basi. Mimi nimekupenda mama.
Hivi unajisikia vizuri unachokiongea? Mimi na wewe hatuendani, siwezi kuwa na wewe. Bado unanuka maziwa ya mama. Au pengine labda umekuja kunijaribu, labda nikwambie hivi umenoa. Umenielewa? Umenoa. Huwezi kunipata. Ama pengine unataka kwenda huko kujitapa kuwa unaongeaga na Sonia. Eti. Alafu sikiliza. Ukome kunishika mwili wangu bila ridhaa yangu. Hujui thamani yake. Una uwezo wa kunitunza mimi wewe?
Mfinyanzi, Vipi? Unahangaika nini? Eh? Unapigwa, unanyanyasika kisa mapenzi? Mimi nipo na mapenzi ya dhati ya kizamani. Sasa wewe unachobabaika kitu gani? Eh? Unababaika nini? Mimi nipo, usio na wasiwasi.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Unang'ang'ana ng'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 umri wa bibi.